Ananiponya. Mambo mengi, wakati mwingine hata unaitwa hata mchawi, maana watu wanakujaribu hili na hili hawawezi. Sasa wanakuita mchawi, wengine wanasema huyu sijui nani, labda huyu sijui na mambo mengi utaitwa, lakini hata hivyo, kwa sababu hujafanya hilo jambo, unaendelea mbele.
What's up guys, welcome back to the leading online media city Iyano Show KE. So leo nimeweza kuvuka anga kidogo kutoka Mombasa, niko hapa eneo la Taita Taveta na nimeweza kuja katika kanisa la Calvary Worship Center Mwatunge, na nimeweza kukutana na Bishop ambaye tuko naye moja kwa moja hapa hivi tuweze kutuelezea, je, safari yako wokovu ilianza vipi na mpaka saizi anaweza ambiaje yule kijana ambaye ako katika sanaa ama ambaye kijana ambaye yuko anayesikiza hii video sasa hivi. Habari yako Pastor?
Nzuri sana.
Yes. Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Kwa majina wewe unajulikana kama nani?
Amen. Majina yangu ni Anton Mwahila Mwangemi. Mwangemi ni jina la baba yangu. Mimi ni mtu ambaye nimekuwa katika hali ya shida nyingi, na nilipokuwa nikihangaika katika ulimwengu huu nikaona ni afadhali. Moyo wangu tangu zamani ulikuwa napenda kumwabudu Mungu, lakini nikawa sioni dini ambayo inanifaa. Hata nikaingia katika dini ya Roma Catholic, nikakaa pale kwa muda mrefu, hata nikafunga harusi ndoa yangu na dhehebu hilo la Roman Catholic. Na baadaye nikasafiri nikaenda mpaka Mombasa, nikafanya kazi ya kufanya kazi za nyumbani kwa Hindi. Mwisho nikapata kazi kwa Government Training Institute, yani college ya serikali, na nikawa nikiendelea, nikawa nina shida nyingi, nikawa mgonjwa kwa miaka 6, ninaumwa tu na tumbo, lakini nilikuwa sijalala wadi wala nilikuwa sijashindwa na kazi. Lakini baadaye nikawa nasumbuka hivyo hiyo miaka 6, mama yangu mzazi akaokoka katika gospel na ushirika wa Kenya Revival Center ambayo sasa ndio imebadilika iko International Pentecostal Holiness Church Africa ambayo tuko nayo sasa. Basi nilipookoka akaniambia kwamba na mkutano wake nyumbani, kwa hivyo angependa nije. Basi kwa sababu niko Mombasa na kazi ninafanya mpaka saa 6:30 ya Jumamosi, nikasafiri usiku nikaja, nilifika jioni nikakuta mkutano unaendelea. Basi watu wakawa wanasifu Mungu, wanasifu Mungu, wanasifu Mungu. Sikujua kama Mungu anaweza kuponya, kama Yesu anaweza kuponya. Lakini nikasikia wakahubiri, wakaanza kuimba wimbo, utakwenda wapi, utakwenda wapi ukifa? Mgeni wako atakuwa ni nani ukifa? Sasa nikasikia wimbo umenichoma, umenichoma sana katika moyo wangu. Na ulipokuwa na niliposikia hivyo nikaona, lakini kweli najua Mungu yuko na najua kunaye Mungu na nasikia kuna uzima. Sasa mimi kweli nikifa nitaenda wapi? Sasa nikajiamulia tu, nikaona afadhali sasa nitoke na niende nifike pale. Watu wanaitwa njoni muokoke. Sasa hiyo wanaimba hivyo, wanaita watu waokoke. Nami nikaokoka, na kulikuwa ni usiku. Nikaenda pale, nilipotoka mimi nikasimama pale mbele ya watu. Basi watu wengi wakaja nyumba yangu, kama ambaye ndio nilikuwa nawafunga watu kama tukao kama watu 30 siku ya kuokoka, na sote tukaombewa kwa toba, ombi la toba. Lakini mimi sikujua kama Yesu anaponya, lakini kumbe nilipoenda pale, kumbe Mungu alikuwa ananitafuta. Baadaye ndio nilijua kwamba Mungu alikuwa ananitafuta. Nilipoenda pale, nilipoombewa, nikaambiwa sasa, ndugu, umeokoka, ukienda Mombasa shuhudia kwamba umeokoka. Sasa nikarudi kazini kwangu, na kutoka siku hiyo tumbo iliisha mpaka leo. Nilikuwa nikila sima na maharagwe, siwezi kulala.
Lakini nikapona mpaka leo, miaka hii niko nayo. Na hiyo ilikuwa mwaka 1881 wakati wanaokoka hivyo. Basi ndio nikafunguka tangu siku hiyo mpaka leo. Na tangu siku hiyo nimeokoka, nikarudi Mombasa, nikaenda nikaomba transfer nije nyumbani. Basi nilipoomba transfer Mwaka huo wa 1983.
Mwaka gani huo sasa?
1984 nikapewa transfer nikaja Mombasa sasa. Nikaja Wundanyi. Nikapewa ministerial transfer. Nilikuwa Office of the President, lakini nikapewa ministerial transfer, nikaletwa kwa Information and Broadcasting Office. Nikaanza kazi pale. Basi tangu siku hiyo nilipofika nilianza kuhubiri HBC nyumba kwa nyumba na wapendwa niliokuta pale. Tukasafiri Werugha, tukasafiri wapi, njia mahali pengi sana tulisafiri. Na tukapata wachungaji wengi, tukapata washirika wengi ambao waliokoka. Basi ikatubidi tutafute kiwanja tujenge. Na tukachimba mlima moto mmoja unaitwa Shomoto. Shomoto, mlima ambao unaitwa Shomoto, tukauchimba mpaka ukawa level. Tulipochimba level tukafanya uwanja pale na tukawa na kanisa mpaka leo liko. Hata hilo kanisa ni waanzilishi ni sisi. Lilikuja kuchukuliwa PEFA, ule ndugu yetu tulimwacha pale, maana tulikuwa tunahubiri tunakuja nyumbani. Tuna Jumamosi tunakuja nyumbani. Alafu ule ambao kila mtu anaenda kwao. Basi tukafanya kanisa pale. Basi tulipojenga ule ndugu yetu alikuwa karibu pale, tukamwacha mpaka leo yuko. Anaendelea, anaitwa ndugu Frederick Mwakisha. Bado anaendelea. Na kanisa liko kwa chini ya PEFA, lakini wataki hata hawamuondoi yule, maana akitaka kuondolewa na sema kwamba hii kanisa lina wenyewe. Sasa hajaondolewa mpaka leo na ni miaka mingi.
Sasa Bishop, tukate story kwa fupi kidogo. Unasema ulikuwa unafanya kazi Mombasa. Ukapigwa transfer ukakuja nyumbani.
Nikaja nyumbani.
Ni miaka ngapi mpaka saizi tangu umekuwa katika wokovu?
Miaka ngapi sasa? Tuhesabu kutoka hiyo 81 mpaka sasa.
Yeah.
Kutoka 81 mpaka sasa. Ndio ni wokovu sasa tunaanza kuhesabu miaka hiyo, sijui ni miaka mingapi sasa. Maana nilipokuwa nikifanya kazi Wundanyi, nilikuwa nakuja hapa na hapa nikafanya mzee wa kanisa. 89 nikawa mzee wa kanisa hapa kabisa, nikawa ninafanya kazi katika kanisa hili hili hili. Nikawa ni mzee hapa, nafanya kazi hapa, hata likijengwa wale walikuja kujenga walinikuta hapa, tukafanya hiyo kazi mpaka leo niko hapo. 1995 June nilistaafu, nilitoka kazi kwa serikali, sasa nikawa free, sasa nikaanza full ninio, nikawa full minister wa kanisa la Bwana. Kwa hivyo mpaka leo ninaendelea.
Yeah. So unasema kwamba wakati huo ulikuwa ukiwa kijana ama bado ulikuwa kama umuri
Nilikuwa niko na nimekushaoa, si nilikwambia nilikuwa tayari nimekushaoa.
Labda maisha yako ya pale nyuma yalikuwa vipi?
Maisha yangu ya nyuma yalikuwa ni maisha ambayo sijui nieleze vipi, lakini ni kwamba mimi nilikuwa sina baba, nilikuwa na mama, na mama alipata shida sana. Sasa mimi katika maisha yangu nikaona mimi sitaingia katika uraibu wa kitu chochote. Ni kama Mungu alinipa hofu ya kuogopa kuingilia mambo mengi. Sasa nikawa naogopa, hata wenzangu nikawa nawaambia kwamba hii pombe, okay, nilijaribu. Maana niliona mtu analewa alafu anakuja anatukana watu, natusi watu, nafanya hili na lile. Nikaona hii pombe nitaijaribu nione nafanya nini. Lakini nilipoijaribu nikaona, oh, kumbe hii pombe inafuta mambo ya mtu alikuwa naye, mipango yake yote inafutika, njia zake zote alikuwa amepanga zinaisha. Sasa mimi kutoka leo pombe sintakunywa, kabla bado sijaokoka. Nikawachana nayo na nikawa tunaangalia familia yangu. Kwa hivyo hata wakati niokoke pombe sinywi, hata mpaka leo bangi sijaijua iko namna gani. Hiyo mambo mengine yote nilikata, manake nilijua mimi mama ananitegemea, ndugu zangu wako nyuma yangu wawili wananitegemea. Sasa nilichukua majukumu kama baba, nikaanza kuwalea, kuwapeleka shule, kuwatafutia kazi, na wakawa sasa wana shughuli zao. Na sasa
Haya, ulipookoka Umeokoka ukakuja kwa njia za Mungu. Wale ndugu, wale marafiki zako ambao ulikuwa na ile side nyingine, walikuwa wanakuchukulia vipi labda ukikutana nao?
Walikuwa wananiambia kwamba nimepotea bure kabisa, kwa sababu mtu hata sijui atakuwa namna gani, mambo yake yameharibika. Nikiwaambia waje kwa Bwana, nasema "Ah, hiyo kazi ya Mungu hatufanyi hiyo, ni kazi ya ninio ya bure. Sisi hatuwezi kuokoka, hatuwezi kuacha raha, ama labda nitaacha raha wakati ule, labda nimekuwa mzee." Lakini wengi niliwahutulia wakaokoka na wakajua umuhimu wa wokovu. Mpaka leo wengine wako, wengine walienda kwa Bwana, lakini wengi walibadilika, lakini walikuja kujua wokovu ni kitu cha muhimu, maana waliona maisha yangu yamebadilika, ile magonjwa wanapata, wengine wanapata magonjwa ajabu ajabu, mimi sipati. Wengine wanakuwa na mambo mengi, wanapigwa, wanafanya nini. Na kutoka wakati wa vijana wangu, nataka nikuambie kwamba sijapigwa na mtu mpaka leo, wala sijapigana na mtu. Mombasa nimekaa miaka sijui 31, lakini sijapigana na mtu.
Labda nini labda ilikuwa inakufanya usipigane na watu? Labda ilikuwa ni wewe mwenyewe kujitakia utaki kupigana na watu, ama zilikuwa principle gani ulikuwa umekaa na mzazi aka?
Nilikuwa na roho ya huruma sana, hata nikiona mtu amepigwa na mimi mwenyewe naanza kulia, badala ya kwenda kupigana na ule mtu naanza kulia, naona sasa huyu ameonewa. Maana hata leo sitaki kuona mtu anaonewa na mwenzake, anamwonea mtu kwa sababu hana uwezo, anamwonea labda kwa sababu hana mtu wa kumsaidia. Sasa nilikuwa na huruma, nikaona mambo ya kupigana sitaki.
Yeah. Sasa je, ulienda shule ya Bible school mpaka ukakuwa mpaka bishop?
Tuseme nilipookoka Bible school sijaenda, lakini nimeenda semina nyingi Eldoret, hapa Nairobi, wapi, semina nyingi za IPHC. Wakati ilikuwa hakuna A, ilikuwa IPHC. Sasa nilikuwa naenda nyingi na wamissionary wengi walikuwa wananipenda, maana ninashika ile mada, tunafanyia mtihani, tulifanya mtihani tu nikapita, na wanzilishi wa hii dhehebu kutoka South Africa wakaja wakatufanyia mtihani pale Calvary Worship Center Nairobi, tukafanya mitihani nikapita. Sasa sijawahi kwenda college kabisa, kwenda kukaa pale, lakini nimeenda kwa semina nyingi, mwezi moja, wiki moja, nini, ma certificate yako tele. Lakini walipoona vile niko na vile naendelea, basi ikaonekana kwamba naweza kufanya hii kazi na mpaka sasa naifanya kweli.
Kuna watu wanasema kwamba pastors wengi, mtu amefanya kazi kutoka Mombasa kama wewe umetoka Mombasa vile, lakini vile mtu akipata retirement ndo nakumbuka kwamba nahitaji kumtumikia Mungu. Kiwe labda unasemaje pale?
Eh?
Kiwe na mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiyo dhana ambayo watu wanasema hivyo?
Hiyo mtu anaweza kumtumikia Mungu hata akiwa kijana. Kwanza kijana ni mzuri kwa sababu ana nguvu na kwa sababu maisha yake haijaharibika, anaweza kumtumikia Mungu vizuri na akafanya vizuri kwa sababu ana nguvu zote. Hata mimi nilikuwa nasema ni kama nilichelewa kwa sababu nilikuwa sijui. Unajua mimi nilikuwa nachagua dini, nikiangalia hii ina ufisadi, yani ina uonevu, si ufisadi really, lakini ni uonevu. Wakati huu kulikuwa na uonevu, huyu hana mtu, kwa hivyo hawezi kuwekwa hapa. Hata shule, hata mimi mwenyewe shule nilienda nikasoma, lakini nilipopita naambiwa huyu hata hana uwezo wa kupata fee. Sasa nabaguliwa. Sasa nikaona na watu wanafanya hivyo ni wa dini ama wanasimamia dini. Sasa nikaona hapana, ndio maana nikakwambia, nikaona afadhali niingie Roma, nikaona labda ni nafuu, ndio nikaingia hapo. Lakini CMS ilikuwa Roma na CMS, Anglican Church na ya Roman Catholic ndio zilikuwa. Ilikuwa gospel ilikuwa bado haijafika. Gospel ilifika 59 hapa kwetu, 58 hapa kwetu, naona.
Kwa hivyo nyinyi ni wale watu wapewa kwa njia moja au nyingine mlieneza ile injili hapa Kenya.
Tulieneza injili hapa Taita. Walipoleta injili na Mombasa, basi kulikuwa na ndugu zetu pale wakaileta hapa Taita. Wengi sasa wamelala, wameenda kwa Bwana, walileta injili na sisi tukapokea hapo. Sasa ikawa ni moto, tumeambukizwa moto, tukawa na ubiri tu hiyo injili moja kwa moja. Kwa hivyo mtu kuingia kwa Bwana akiwa kijana kama wewe hivi ni vizuri zaidi, maana una nguvu zote, una uwezo wa kuweza kuruka huku na kule. Sasa kama mimi siwezi kukimbia, kama sasa Reverend Sami anaweza kwenda popote, maana bado ni ana nguvu za kukimbia huku na kule. Naona sasa ukiwa kijana unaweza kumtumikia Mungu mzuri na unaweza kumvuta vijana wenzako. Wengine watakudharau, Watasema umepoteza maboya, lakini still bado watakuja. Wanapoona vile unaenda watakuja.
Tuingie kwa challenges, maana katika safari ya kila mtu lazima kuna mapanda shuka. Panda shuka zako za wokovu zimekuwa vipi?
Kuna challenge kubwa, kuna mambo mengi, utatukanwa, maugonjwa mengine nakuja, saa ingine unaona unashindwa, lakini kitu ni kwamba, kitu ambayo nilipata ni kwamba hili nalo litapita. Hiyo ndio ilikuwa inanitia moyo. Hii mambo yamekuwa mazito hivi, haya nayo yatapita. Imefika hata maugonjwa karibu kufa, naomba Bwana, kama siku zangu zimeisha, basi Bwana uniambie nisifwe tu kama kuku ama kama nini, unieleze kwamba siku zimeisha. Lakini nakuta Mungu ananiponya mambo mengi. Wakati mwingine hata unaitwa hata mchawi, maana watu wanakujaribu hili na hili hawawezi. Sasa wanakuita mchawi. Wengine wanasema huyu sijui nani, labda huyu sijui na mambo mengi utaitwa. Lakini hata hivyo, kwa sababu hujafanya hilo jambo, unaendelea mbele, unajipa moyo, unaendelea. Lakini challenges ni nyingi sana, lakini unaepuka nazo. Naomba Mungu Roho Mtakatifu akusaidie. Ukifika grupu, nimeona Mungu akifanya mambo. Fika katika grupu ambayo haiko sawa, Mungu anakuepusha. Unasikia hakuna amani hapa. Mradi tu kitu kizuri ni kwamba ukae mwaminifu kwa Bwana na ukae mtakatifu, ile holiness tunasema, basi Mungu atakuwa akiepusha. Ukifika mahali unaona Mungu anafanya mambo mengine, hata mengine anafanyika hujui. Hata siku nyingine kuna watu walikuja wakataka kuniua, wamekuja watu kama 10, wanakuja hata na visu kunidunga nikiwa Mombasa, lakini nikaona Mungu akifanya mambo ya ajabu. Nikaona watu wengine wamekuja kwa upande wangu, mambo yakabadilika, na hata hiyo kesi kaisha vile walikuwa nataka. Na ni mambo tu ya kuzingiziwa, ati namsengenya mtu na sijamsengenya, lakini wale watu wako wakakasirika, wanasema sasa tutaonana na huyu mtu. Sasa wakaja na hiyo fujo, lakini nikaona Mungu akiniondoa na wao wenyewe wakashangaa, hata mwisho wakazidi, wakaona mtetemeko wao wenyewe wakaona ai, kweli sisi haya mambo sijui yalikuwa namna gani, wakaanza kujilaumu wenyewe. Lakini walikuja na kishindo na mimi nikawapata watu zaidi ya upande wangu wengi zaidi, na sikutarajia. Na Jumapili, unaona, imagine Jumapili asubuhi watu wanakuja na kuvamia, lakini nikatoka kidogo kwenda kusalimia jamaa, nao walipoingia wakanikuta siko. Walipokuja sasa, ndugu yangu alikuwa pale, wakaja kuniita, umeitwa na watu wale watu fulani. Nikaenda, nikienda, wamewaka. Lakini nikufika hapo kuingia mlangoni kwangu, nikaona watu wamekuja zaidi ya 10, zaidi ya wale wako pale. Hata mimi mpaka leo sijaelewa na mambo ya Mungu. Nikakuta hiyo kesi imeisha. Kwa hivyo challenges nyingi ukiwa kwa Bwana, na ukiwa kwanza kama Bwana unasimama sasa. Unajua shetani hajalishwi nao watu wa Mungu, mwingine huko mwingine huko huko, hawajalishwi nao. Lakini kama umesimama kabisa imara kwa Bwana, challenge, vita ni vingi, lakini hata hivyo Mungu hatakuacha. Hiyo ndio inanipendeza. Mungu
Biblia ni kubwa sana. Kuna Old Testament na New Testament. Labda kuna kitabu moja, kuna kitu lazima mtu anakipenda zaidi. Ni kitabu gani ukikisoma kinakutia nguvu sana katika Biblia?
Kitabu viko vingi, lakini kile ambacho na kinanitia nguvu zaidi ni Waebrania 14, 14, 12, 14, ambaye inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, utakatifu ambao hakuna mtu atamwona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Huo ni utakatifu tosha, ukiwa na amani kila mtu. Yaani ujaribu kutafuta, hata kama mtu mmekosana, jaribu kutafuta mpaka akuelewe, ili ajue umesimama wapi, ili mpate kuelewana. Hiyo ndio inanitia nguvu sana.
So guys, tuko hapa na mzee tunazidi kupiga story. Na kama wewe ni mgeni hapa, unafinya subscribe kidogo iko kama kengele, unafinya kengele, una subscribe. Tunaendelea na story hapa na mzee. Ikiwa na swali yoyote, tuma katika comment section yako pale hivi, tutaliangazia ile swali. So mzee, tukimaliza story yetu ya leo, wewe umeweza kuokoka, ukaoa, mpaka ukafika mahali umetisha maisha. Ni kipi unaweza ambia yule mtu ambaye anakutazama sasa hivi?
Ati?
Ni kipi unaweza kiambia yule mtu ambaye anakutazama, especially vijana kama sisi? Wewe kama mzee unaweza tuambia nini sisi?
Kitu ambacho naweza kuambia ni kwamba Mungu ni mwaminifu kwa yote yule. Unajua amesema roho zote ni mali yangu, na roho itakayetenda dhambi hakika itakufa. Sasa mtu yote yule unayemtegemea Bwana, Mungu hatakuacha. Mungu hawachi kijana wala hawachi mzee. Yule yote anayemtumainia basi Mungu anakuwa pamoja na. Jaribu kutafuta kuwa na utakatifu wakati wote. Jaribu kuondoa urongo, jaribu kuondoa udanganyifu. Yaani hata kama mambo ni mazito namna gani, mwambie tu hapa nimekosa, lakini usijaribu kuficha ule ukweli ama ujaribu kuzingizia mtu ni fulani amenifanya hivi. Utazidi kuwa katika hali ya Mungu kupenda na kusaidia hata na kuinua, na hata baraka zako zinakuja. Shetani huenda akafunga baraka, lakini ukiwa mwaminifu bado zitafunguliwa.
Asante, asante. Umesema majina yako kamili yote nani, yule ambaye labda hajasikiza kile kipindi cha kwanza. Majina yako ni nani na unatoka sehemu gani, na mtu akitaka kupata na kupata vipi?
Majina yangu nimesema ni Anthony Mwahila Mwangemi. Mwaka huu ni mwaka wa nimefanywa yani nimetiwa mafuta ya bishop mwaka wa 21 2021 mwezi wa 8 ndio nilifanya kuwa bishop mpaka sasa. Ukitaka kunipata utanipata katika kanisa la Mariveni Holiness Church. Niko pale Mariveni Holiness Church kwenda njia Voi, ile town ukitoka Voi, hiyo town iko hapo, ndio unaweza kunipata hapo. Lakini nyumbani ni hapa hapa Mwatunge, ndio niko hapa. Hii mother church yangu hii. Mimi ndio nilitoka hapa nikamwachia huyu kijana nikaenda kule, kwa sababu kulikuwa na mchungaji ambaye tulikuwa tumemtuma pale Mariveni, na mchungaji akaona mambo magumu, manake watu pale ni watu washirikina, ni kama digo, kama yani watu wachao wachao, mambo mengi. Sasa huyu kijana alipoona, alikuwa kijana kijana, alipoona vile akawacha hiyo nini huduma akaenda na akaenda zake kabisa Mombasa. Hata mpaka leo sijaonana naye, ni kitambo sijaonana, kama 97 huko 1997. Sasa akaenda Mombasa, nilipojadiliana na missionary yule ambaye missionary alikuwa kwanza hapa, alienda kwa bwana anaitwa Philip List. Alikuwa ni mduma ambaye ukimuuliza Sami anamfahamu vizuri. Sasa nikawa mimi ninaomba, nikasikia uchungu rohoni, nikaomba nikasema, Bwana, kwa nini watu wa Bwana walinifuata hapa? Oh, sisi sasa hatuna mtu, tunateseka, hatuna mchungaji. Basi nikaona, nikasikia uchungu, nikasikia kuomba, Bwana, naomba utafute mtu aende pale, hata kama ni mimi niko tayari. Unaona vile nilitamka haya. Huyu missionary naye anaomba, akaja hapa akaniambia, oh, ndugu Anton, tumeomba na tumeonyeshwa kwamba wewe uende, hakuna mtu ataweza mahali pale, inataka mtu aliyokomaa kininio kiroho, mtu ambaye amekomaa katika roho na mtu ambaye ni mtu mzima. Kwa hivyo tunaona uende pale. Hapa tutampaka mafuta, tutamwombea huyu kijana kae, tutaangalia kijana yule ambaye iko mzuri tunamwombea, lakini uende pale. Ndio nikaenda na mpaka sasa niko huko.
Wow. Tuko hapa na Bishop Mwahila, Anthony Mwahila. So maneno yako ya mwisho tukimaliza kabisa, maneno yako ya mwisho kabisa.
Maneno ya mwisho ni kwamba twende mbele na Injili. Tusimame mbele na Injili na tuzidi kuhubiria watu. Unajua tangu hivi sasa kuna watu wengi bado, wengine hata wanazima simu, wanazima I mean radio, TV, wataka kusikia mambo ya Injili. Lakini hata hivyo tusife moyo, tuendelee kuwaendea na kuwaambia neno la Bwana ili wapate kuokoka, ili Injili ipate kusonga. Kama hapa hatuna kanisa Taveta, hakuna kanisa hata Wundanyi, yani tuendelee kuhubiri. Watu wamejua Injili, lakini unajua kila mtu ana mwito wake. Naweza kwenda pale watu wakafunguke. Sasa mwito wangu ni kwamba kwa wachungaji niko nao, tuhimizane ili tukae na kanisa hata Taveta, tupate kufungua makanisa, watu wengi wapate kupokea wokovu, vijana tuwafundishe vizuri. Tunajua wameharibiwa na hizi madawa ya kulevya, imewaharibu vijana sana, lakini tusife moyo, siku moja Bwana atasikia.
Asante sana kwa muda wako. Asante. So guys, if you're new here, kindly click the subscription button, una subscribe, una like, afu na comment. And guys, let us make it a wrap.